Silaha ni kitu hatari, lakini kina utaratibu maalum wa namna ya umiliki wake kulingana na sheria za nchi yetu. Lakini pia miongoni mwa utaratibu ambao serikali imejiwekea ni kufanya ukaguzi wa silaha ili kwanza kuwataka wale ambao wanamiliki waweze kuzilipia silaha zao, kwa sababu ni sehemu ya taratibu za umiliki wa silaha. Lakini pia serikali kujihakikishia kwamba silaha zinazomilikiwa ni silaha halali, zimemilikiwa kiuhalali. Kwa hivyo miongoni mwa sababu za ukaguzi pia ni kudhibiti uhalifu wa matumizi ya silaha, ili serikali ijiridhishe kwamba silaha ambazo zimemilikiwa basi zinamilikiwa kwa uhalali na kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na nchi. Kwa hivyo ukaguzi huu ambao tumeuzungumzia katika wilaya ya Mbeya ni ukaguzi wa kawaida na ni ukaguzi ambao unafanyika kila mahali katika nchi hii, inategemea tu vipindi vya wakati. Sisi tumeamua tufanye sasa hivi, inawezekana wengine wakaamua kufanya mwezi ujao au wataamua kufanya mwakani, lakini ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia wetu, kuhakikisha kwamba raia wanaomiliki silaha ni wanamiliki kiuhalali. Kama mnakumbuka, nadhani kati ya mwaka 2016 2017 kulikuwa na ukaguzi wa silaha nchi nzima na watu wote walitakiwa kukaguliwa silaha zao. Na nakumbuka hata marehemu Dr. John Pombe Magufuli naye alionyesha mfano kwa kukaguliwa silaha ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo hili ni zoezi la kawaida kabisa na wala sio zoezi geni, na wala hatukagui eti kwa sababu kuna matukio fulani ya kiuhalifu katika eneo letu. Hapana, tumeamua kufanya hivyo kama sehemu tu ya kazi zetu kama kamati ya usalama ya wilaya. Hali ya usalama ni nzuri kabisa. Ninyi ni waandishi wa habari na hatuoni kama kuna matukio yoyote ya kujirudia rudia. Uhalifu mdogo mdogo wa watu vibaka ni wa kawaida tu katika maeneo yote ya nchi, kwa sababu kuna watu wenye tabia hizo, na ndio maana tuna vyombo vya sheria, tuna vyombo vya dola kwa ajili ya kushughulika nao. Lakini hali ya usalama kwa wilaya ya Mbeya ni nzuri na watu wanafanya kazi, na hata mkuu wetu wa mkoa alikushasema anakusudia watu wafanye kazi usiku na mchana ili waendelee na kazi zao za uzalishaji. Kwa hiyo hatuna changamoto yoyote zozote za kiusalama. Kwa hivyo zoezi hili wala haliashirii kwamba kuna shida, haliashirii hivyo, lakini ni muhimu kama serikali kujihakikishia kwamba silaha zinazomilikiwa ni silaha halali.